Wepesi uliopata unaweza ukanielezea vizuri?
Yaani kwenye maumivu ya viungo. Yeah. At least hiyo naweza nikasema maumivu yamepungua sana.
Maumivu yamepungua sana.
Maana mwili ulikuwa unatafuna kweli kweli kwenye joints.
Hospitali unaochukulia ARV, kuna msaada wote uliopewa baada ya hiyo changamoto kuwa nayo na namna ya kukushauri au kukuondolea hiyo changamoto?
Of course wao si changamoto, ukiwaambia basi sana sana kupa dawa za maumivu, kupunguza
Punguza hizo changamoto.
changamoto.
Maji unakunywa kiasi gani, yani ukilinganisha kabla na baada ya kuanza kutumia dawa sasa hivi limit ya maji ni kiwango gani ambacho una?
Kiwango changu kikubwa kilikuwa ni kama nilivyosema, zilikuwa ni lita 3.
Lita 3.
Sasa hivi kwa sababu kwenda haja ndogo mara kwa mara baada ya kutumia dawa na zenyewe, kwa hiyo unajikuta hata unywaji wa maji nao unakuwa ni mfano kama sasa hivi wakati natoka nimeshindwa kunywa kwa sababu ya nani ile barabarani, lakini ikiwa nyumbani kwenye lita 3, 3.5.
Ya barabarani. Kuna swali lolote ambalo wewe unadhani unaweza ukaniuliza au kuna kitu unaweza ukaniuliza?
Kitu labda cha kuuliza ni kwenye matumizi, kipindi ambacho natumia dawa, sababu ukiangalia ile interval ni kwa mfano saa 12, saa 1, saa 2, saa 3. Sasa ikihappen labda mtu unasafiri, inakuwaje kwenye kutumia sasa hivi kulingana na masaa yale?
Kingine,
Kingine sana sana ni hicho tu wakati wa kutumia dawa.
safari ya masaa mangapi? Safari ya anga, safari ya chini.
Sasa hivi nilikuwa natarajia kwenda Dodoma kwa shughuli yangu pale. Sawa kama ni
Si unaona hii damu yako, nature kwanza ya damu yako kwanza ni nyepesi mno, na hata mafanikio umeyapata kwa siku 8, unatakiwa umshukuru Mungu sana sana,
Amin.
mshukuru Mungu sana kwa kipindi hichi siku 8 kupata hii. Mimi ningekushauri ujitahidi sana kuzingatia na kuweka hasa limao kwenye au kutumia vitu vya vitamini C sana, ndio unaweza kuondokana na huo mzigo. Lakini tofauti na hiyo, na kwa mfano ya bi mkubwa nimetumia tu dakika 5, ya kwako dakika 10, lakini bado ubazi mmoja imekatika, ubazi mmoja